Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tanasha Donna Oketch ameweza kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni kama ameweza kutoa warning, lakini pia kwa jinsi ambavyo yeye anaendelea na mishemishe zake za kimaisha. Sasa aliweza kuweka hivi kwamba the most powerful warriors are patience and time. Maana yake wale watu ambao wana nguvu sana ni wale watu ambao ni wavumilivu, lakini pia na muda. Sasa hii ikiashiria kabisa kwamba kwa jinsi anavyovumilia na muda ukifika, basi kuna kitu kitakuja kuhappen, kwa sababu sasa hivi ni kwamba Tanasha ameonekana anazidi kutoa yale mambo ambayo yeye pia anafikiria kwamba ni mazuri pia kushare na watu, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba yeye yuko strong kila siku. Sasa kwa ujumbe huu kwa haraka haraka nimeweza kuupitia hapa, nikaja kugundua kabisa kwamba kwa haya mafumbo ambayo amekuwa akiyatoa Tanasha Donna Oketch yamekuwa yakimlenga moja kwa moja Diamond Platnumz, na hii haijulikani kwa nini anaandika hivi, lakini inawezekana kwa lolote tu ambalo limeweza kumkera, na ndio maana akasema kwamba yeye siku hizi ni mtu ambaye ni mvumilivu kwa yote ambayo yanayotokea. Sasa basi, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuweka picha kama 9 hivi, ambapo no, picha kama 5, na akionyesha muonekano wake mpya, au sio? Akiweza kuweka muonekano wake mpya, lakini pia akionekana ni mrembo kweli kweli, lakini pia inaonekana ameonekana kuwa na furaha kabisa, kwa sababu tunajua kitu ambacho watu wengi duniani wamekuwa wakipata tabu sana ni kupata ile furaha ambayo inaweza kudumu kwenye mioyo yao, na bila furaha siku zote mambo hayawezi kwenda vizuri, kwa sababu tunajua bila furaha huwezi kufanya vitu vyako kwenda sawa sawa kama ilivyo awali. Lakini tunaona Tanasha Donna Oketch ameonekana kuwa na furaha, lakini pia ameonekana kutojali ya walimwengu wanayozungumza. Kwa hiyo kwa ujumbe huu ambao Tanasha Donna Oketch ameweza kuudondosha, ikimaanisha kabisa kwamba muda ukifika basi mambo yatakuwa yako sawa sawa. Sasa mmoja akamuita queen, amesema like yourself. Mwingine akasema you are so beautiful, kwamba we ni mzuri, na mwingine akaweka emoji za fire. Hii ikiashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch sasa hivi yuko on fire kwa vitu ambavyo vinaendelea. Lakini pia tunaona mwingine akamuita Mama Naseeb Junior, kwa sababu tunajua mwanae ni Naseeb Junior. Mwingine akasema looking so fly, kwamba anazidi kupaa sasa hivi. Mwingine akasema incredible na kumuita Queen of the Jungle, au sio? Kumuita Queen of the Jungle. Kwa hiyo ni malkia wa msituni au wa mwituni. Mwingine akasema kwamba haina kufeli Mama Naseeb Junior. Mwingine akasema beautiful, wow, she is so beautiful, kwamba ni mzuri. Kwa hiyo kwa beautiful zimekuwa nyingi sana, watu wameweza kumuita Tanasha Donna kwamba ni beautiful, ni mzuri, ni mrembo. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mzuri kuliko hata Zari the Boss Lady, kwa sababu tunaona bado ni dada mbichi kabisa. Kwa hiyo kiukweli ukiangalia kwa jinsi ambavyo anaonekana ni kwamba anavutia kweli kweli. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye anaweza kachomoa kwa Tanasha Donna Oketch, ukitofautisha na Zari ambaye kiukweli hata kiumri ameweza kumzidi Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo inaonekana kama ni advantage kwa Zari the Boss Lady, ambapo anasema kwamba vitu ambavyo vinampa mtu nguvu ni sawa, ni uvumilivu. Ukishakuwa ni mvumilivu lakini pia na muda, manake muda ukifika basi kila kitu kitakuwa okay. Kwa hiyo vitu vinavyoendelea sasa hivi vitapita na pia vitu vizuri vitakuja kuingia hapo baadaye. Sasa hii ni kama ni fumbo kwa Diamond ambaye pia ameonekana kutoelewa kitu gani ambacho Tanasha Donna ambacho nikimaanisha. Kwa mfano ni kwamba Diamond sasa hivi inaonekana ana date na Zari, lakini sasa kama Tanasha Donna ataweza kumove on na kuweza kumtafuta mtu mwingine, inaonekana kabisa kwamba Diamond akakosa yote, kwa sababu tunajua Zari ana mahusiano na mtu mwingine, lakini pia inawezekana Tanasha Donna Oketch ikawa ndo forever kabisa, siweze kuwa na mahusiano tena na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond akitoka kule South Africa, na ukiangalia kabisa kwamba Zari yupo South Africa, lakini pia yuko na mahusiano yake. Kwa hiyo sometimes inaweza kumpa shida sana Diamond kwamba kama ndo Tanasha ameamua ku move on, basi itakuwa ni ngumu kurudi nyuma kuja kwa Zari, kwa sababu naye pia anakuta nako pia nafasi zimeshajaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond inabidi awe makini sana, kwa sababu akimpoteza mama Naseeb Junior, kiukweli itakuwa kama amempoteza pia hata Naseeb Junior, atakuwa pia amempoteza Naseeb Junior. Lakini pia ukiachana mbali na hilo ni kwamba sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameonekana kushine na kuonekana kabisa kwamba anapambana kuhakikisha kwamba naye pia anafika mbali, kwa sababu unajua muziki ni biashara na pia anategemea kupitia muziki aweze kupata pesa za kuweza kumsupport Naseeb Junior. Na pia inaonekana kwamba Tanasha Donna Oketch aliweza kuvujisha siri kipindi fulani kwamba Diamond Platnumz hawajibiki kwa lolote. Kwa hiyo kwa hiki kitu ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch ni kuweza kuvumilia na pia kuhakikisha kwamba mwanae anakula vizuri, anavaa vizuri, lakini isije ikaja baadaye na kusema kwamba mwanangu huyu nilikuwa nafanya 1 2 3, lakini kiukweli hata kwenye mitandao ya kijamii watu walikuwa wanaona. Kwa hiyo kiukweli tunaona hapa watu wameweza kusema kwamba umeongea vizuri, umeongea pointi, Mungu akubariki na vitu kama hivyo, endelea kupambana. Kwa hiyo watu wanazidi kumpa support, na hii ikiashiria kabisa kwamba yeye hajali, anaweza, kwa sababu kuna watu wanaomsupport Tanasha nje na mashabiki wa Diamond, ambapo pia inaonekana kabisa kwamba Diamond hajajua kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch jinsi gani anavyoumia. Kwa hiyo akiweza kumove on, mwisho wa siku inawezekana akamkosa kabisa. Lakini pia itakuwa ni pigo sana kwa Mama Dangote endapo kama Tanasha Donna Oketch akiamua kufanya mambo yake binafsi pasipo kumshirikisha Diamond. Lakini pia inaonekana kama akiweza kumove na kumwacha Diamond, basi inawezekana Diamond akawa ni single forever, kwa sababu nani tena pia ambaye anaweza kumpatia mwana kama Tanasha Donna Oketch, au sio? Nazungumzia Naseeb Junior ambaye ni mtoto kabisa copy and paste, na pia Diamond hatamani hata siku moja kuona mtoto wake Naseeb Junior akiwa yuko mbali naye, na ni kitu ambacho anatamani kuona siku moja aweze kukaa naye na kuweza kumfundisha muziki na pia kuweza kufika mbali katika game ya muziki na pia kuwa msanii mkubwa ambaye mwenye mafanikio kama ilivyo kwa babake. Ambapo tunajua kabisa kwamba Diamond ameweza kuwatoa wasanii wengi akiwemo Rayvanny, akiwemo Harmonize, Mbosso, Lavalava, dada yake Queen Darleen, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yapi maoni yako kuhusiana na hili? Je, una lipi la kuzungumzia endapo kama mwanadada Tanasha Donna Oketch akiweza kumwacha Diamond na pia kuelekea kwa mtu mwingine? Je, unahisi kwamba Diamond ndio itakuwa ni mwisho wake kumuona Naseeb Junior? Basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment ili kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.